How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Habari za saizi ndugu waandishi, lakini wazee wa online TV. Bwana, mimi naitwa INSPECTOR Harun. Naitwa Harun Rashid Kaena, jina la mshahara, lakini wengi wananitambua kama INSPECTOR Harun Babu 555 triple dollar hivyo yani. Bwana, tumewakaribisha au tumewaita hapa leo, tuna jambo kubwa sana. Tuna tamasha moja kubwa ambalo litakuwa linaenda kila Ijumaa, inaitwa Back to Home. Back to Home kama ilivyo shahiri na dhahiri, unajua sisi ni wana wa TMK. Tukaona B-Band kama ni bendi ambayo inafanya vizuri kwenye industry, lakini pia kama haitoshi ni bendi ambayo inafanya live performance kwenye maeneo mengi sana makubwa makubwa, lakini watu wana miss home, wana miss vitu vya Banana Zahiri Zorro, wana miss hiyo live ambayo anaifanya Banana. Kwa hiyo nikiwa kama balozi wa Jambo Garden pamoja na Mr. CEO Bwana Jongo Shamte akafikiria kuwaletea burudani kila siku ya Ijumaa katika eneo letu la Jambo Garden, location maeneo ya Pile. Zamani ilikuwa Pile tunakumbuka, lakini sasa hapa leo tuna New Jambo Garden. Kwa hiyo tutakuwa na burudani kila Ijumaa itakayoshereheshwa na mimi mwenyewe nikiwa kama nasindikiza hiyo show, lakini performance itakuwa live hii katika kusubiria ile Bongo Flava Honors ya Sugu. Yani hapa hii ndo tuna hold kama tuko kwenye mazoezi vile kuelekea kwenye tamasha kubwa ambalo limeandaliwa na Jongo pia. Kwa hiyo tunawakaribisha wakazi wote wa Temeke, sehemu yetu ambayo tulikuwa tunakutana hapa ya New Jambo Garden kwa ajili ya burudani ya B-Bands. Nadhani mwenyewe ataongea zaidi kwa sababu miziki ya miziki huwa ikiingia sehemu haiachi kitu. Hatuna kiingilio, lakini kutakuwa na utaratibu wa complimentary maalum ambazo unajua show siku zote za B-Band zinakuwa show za watu classic na watu wa aina fulani hivi wa miziki ya miziki. Kwa hiyo tunawakaribisha wanatemeke. Back to Home concert ni kwa ajili yetu sisi wote. Leo hii itakuwa B-Band na Banana Zorro, INSPECTOR Harun, lakini for the next time kwenye Ijumaa nyingine B-Band itakuwa na mtu mwingine wa Temeke na mwingine na mwingine na mwingine kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya Temeke na kwa ajili kuleta chachu na burudani kwa ajili ya Temeke. Karibu Bwana Rais President.
Naam, naam.
Banana.
Yeah, asante sana my brother. Bwana, asante sana CEO. Yeah. Bana, ni jambo zuri kwanza bwana, habari kwanza za muda kama huu ndugu zangu. Ni jambo la furaha sana kurudi nyumbani na kufanya jambo hili zuri kabisa kwa watu wetu wa nyumbani na mtaani kwetu, na hii ndiyo mitaa iliyotulea. Miziki ya miziki na the B Band tuko tayari kuleta burudani kubwa nzuri na kuibadilisha yani taswira ya burudani Temeke kwa namna ambayo haijawahi kuwa. Yani kama unataka burudani Ijumaa, karibu. Yes sir.
New Jambo Garden.
Yes, New Jambo Garden.
Jambo Garden, yeah.
Yes, this is Banana Zorro, New Jambo Garden every Friday. Banana Zorro, miziki ya miziki. Oh, Nzela Yaka Toleka. Mkurugenzi.
Habari zenu ndugu zangu waandishi, lakini sisi na mimi binafsi na furaha kubwa kwanza kumrudisha Banana Zorro nyumbani.
Yep.
Watu wengi wanasikia radha za Banana kwa kupitia media baa mbalimbali nje ya Temeke, lakini tumeona kuna haja kubwa sana na sisi tupate zile radha za nyumbani kwetu kuliko kutumia magharama makubwa sana kwenda huko, na watu wengine wanatamani kwenda lakini uwezo unakuwa mdogo. Kwa hiyo kwa maksudi kabisa mimi nimeona ni vyema tumrudishe mwamba mtaani ili watu wapate zile burudani zake. Lakini vile vile tumeona kwamba New Jambo Garden ni garden ambayo ipo Temeke ukilinganisha na magarden mengine. Jengo kwanza lenyewe tu linafanana na Banana Zorro kabisa kwa ukubwa wake.
Yeah. Miziki ya miziki.
Kwa hiyo tunaona ni vyema tufanye show kubwa ili tulipe hadhi ya jengo kama lilivyo. Sitaki kuongea maneno mengi sana, naweza nikawa mnafiki, lakini tuangalie Ijumaa nini kitatokea.
Oh yeah.
Karibuni sana.
It's going down. We are here. The B Band live baby. Miziki ya miziki. Continue. Yaka.
Atoe kidogo eh?
Ali, shapatikana hiyo kizazi.
Sana sana.
Nafikiri wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Na kama sasa hivi ukiangalia ndugu zangu hapa Jambo New Jambo Garden, kwanza mazingira pia wameandaa vizuri. Tumekuwa na vikao vingi kabla ya shughuli kuanza, kwa maana ya kuboresha miundombinu anasema ya burudani, kwa maana kwamba watu wapate viwango vile vinavyostahili, kwa sababu sawa tunajua kuimba, tunajua kupiga muziki, lakini pia hata mteja anayekuja basi apate kitu kinachostahili kwa huduma zote.
Vinavyotakiwa
Kwa hiyo nashukuru kwamba kiongozi hapa ni msikivu sana na Jambo Garden ameweza kusikiliza kufikia vile viwango vyetu vyote kwa kusaidiana mawazo hapa na pale. Vikao vilikuwa vingi, kwa hiyo tunarudi nyumbani kwa mara ya kwanza na hii itakuwa kubwa kuliko.
kwa ajili ya burudani.
Yeah. Cha kwanza, kwa nini tumejipanga au tumejipanga vipi? Kwanza mnaweza mkaangalia hata maandalizi yetu ambayo tumeyafanya. Hatujaja kitoto, hatujaja kujaribu, hatujaja kinyonge, hatujaja kujaribu.
Hatujaja kinyonge.
Hii sio show moja, hizi zinaenda show za kutosha. Yani wakati mwaka unaanza, tumeanza tumeanza amini mwaka kinyumbani, si ndio kabisa?
Kinyumbani,
Ndio maana mwaka unapoanza, hiyo ndio mipango inapoanza. Kwa hiyo tunaanza mwaka tukiwa tuko nyumbani na tukiburudisha na kujaribu kubadilisha na kubadilisha vile inavyopaswa. Miziki ya miziki, continue baby. Cha kwanza, burudani yetu kila siku ni kama sinema isiyoisha ama ni series ambayo ni mwendelezo, kwa maana kwamba kama kiongozi wangu hapa my brother Inspector alivyozungumza, ni kwa maana kwamba tutajaribu kila siku.
yeah.
Tayari tuna line up ya wasanii wengi ambao tutakuwa nao kila Ijumaa, ambao kama surprise guest artist ambao wataendelea kuwepo hapa, ambao lakini tuna focus zaidi na maartist ambao asili yao ni Temeke.
Temeke.
Na kama ukikumbuka, kwa maana kwamba tokea hata Bongo Flava inaanza, mziki mkubwa ulianzia Temeke, na Temeke ndiyo wilaya ya kwanza kutoa celebrities na stars wengi wa muziki na filamu na vitu vingi sana. Kwa hiyo tunarudisha burudani, na kama unavyoona Temeke sasa hivi sio Temeke ya miaka 10, 11, 20 iliyopita.
Kweli.
Kwa hiyo tunarudisha burudani nyumbani, hakika hatutawaangusha. Yeah. Cha kwanza kwanza, Inspector Haroun is my good brother and my good friend.
Yeah.
Na tunasema kwanza jambo zuri likitokea, kwanza mkate mpe mshikaji wako wa karibu, and he did that. Haina maneno mengi. Kwa hiyo yani, yeye kwa sababu kwanza cha kwanza ni mshikaji wangu, na yeye cha kwanza pia line anayo. Kwa hiyo tukasema kwamba pia tunafanana vitu vingi katika fikra za si hatupapendi Temeke tu kwa sababu tumezaliwa au tumekulia. Tunapenda Temeke kwa sababu ipo ndani yetu. Sisi ndo Temeke wa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Alafu uzuri ni kwamba ni mtu ambaye naweza kushiriki na bendi, naweza kufanya mziki ya live. Huwa na mimi katika kazi zake nyingi nashiriki, lakini na yeye katika hii back to home akaona kuna haja ya kwanza na huyu. Wote washikaji zake na wote unaona peperusha bendera ya Temeke ni watu wake wa karibu, lakini imekuwa mimi wa kwanza kwa sababu imetokea bahati, hatuwezi kwenda wote kwa pamoja. Kama unavyoona venue yetu ya Jambo, hatuna bajeti hiyo ya kuingiza wote kwa pamoja, lakini utaratibu unaenda. Ijumaa ya kwanza imeanza na inspector, itakayokuja itakuja na mwingine, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika ufalme wa Temeke umekufa. CEO Jongo Shamte kushirikiana na B Band chini ya Banana Zorro The Praise Bazo Beta ba muziki ya Bakurutu.
Yo yeah. Hey.
Siku hiyo panachimbika hapo ndani, hapatoshi, kwa sababu kitongoji hichi chote cha home nao wanapata burudani yake ambayo waliimisi takriban miaka 20 sasa, 19 20, unaelewa?
Aya.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja kuleta chachu kuzika ile stori mbaya ambayo inasema ufalme wa Temeke umepotea.
Yeah.
Hicho ndo tunachokuja kukilenga na tunakuja kukiondoa kwenye tasnia yenye dhana mbovu ambayo ilikuwa inafikiria kwamba watu walikuwa wanahisi kama ufalme wa Temeke umepotea, wakati wafalme wenyewe ndo sisi na sisi ndo tunatakiwa kuibeba Temeke.
Oh yeah. Oh yeah. For sure.
Ni hayo tu mzee.
Yeah, nipe maelekezo kiongozi.
Tume.
Nitume.
Mimi nasema kama alivyosema mdogo wangu Banana, kikao kilienda takriban mwezi mzima kabla ya kuandaa hili tamasha. Mazingira ya maandalizi yake umeona banners hiyo, umeona banners ya kutosha kabisa ambayo watu wengi wanawekaga vitambaa tu, lakini watu wameinvest kwenye hii show, wameinvest vitu vikubwa. Alafu iko specialized, kuna watu wamerequestiwa, wamepata invitation ya kuja hapa kutoka kwenye sehemu mbalimbali ya kuja kuiona hii show. Iko tofauti kidogo, iko tofauti kidogo na maelekezo hayo nimeshampa, amesha create mbinu mpya atakayoingia nayo, ukiachana zile za Mopao Koffi Olomide, ana vitu vyake vipya Atapiga magauni siku hiyo, msishangae. Ya. Ana mavazi yake fulani matata hadi Mpao Charles Koffi Olomide anamtambua huyu jamaa.
Shughuli hii itaanza saa 1 kamili na shughuli hii kuhusu swala la sound tuko vizuri sana na tumeamua kufanya, yani shughuli kwa ufupi kwanza imelipiwa.
No. Yeah.
Imeshalipiwa na CEO kwa sababu ameamua kwa namna yake kutaka kuburudisha,
kuwapa nafasi watu wa Temeke.
Yes, watu wa Temeke, watu wetu.
Waje kuona jambo.
Yes. Hii show haitakuwa na kiingilio, yani ni wewe kufika, ingawa kutakuwa na utaratibu wa kuingia. Vaa, pendeza, nendana na mazingira. Wewe ni wetu, sisi ni nani sasa?
Yeah.
Tutakupa miziki ya miziki. Nataka niwe nawe mpenzi wangu kila siku, nataka nikuone mpenzi wangu hata usiku, lakini tatizo sikuoni. Tukutane Jambo Garden ya Temeke, karibu na pile ya zamani nana, miziki ya miziki talia mpaka jua liwake nana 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 yaka.
Imeisha hiyo.
Kizazi.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.